Tunaondoka huko Kisumu turejee mjini Mombasa. Namuona Francis Mtalaki yuko katika hali ya ucheshi pamoja na baadhi ya watu ambao wamejumuika nao. Francis Mtalaki, ikiwa unaweza kunisikia, nafikiri fursa nzuri tu kutueleza yale yaliyojiri jana kwa kifupi tu, alafu mtazamo wa mambo yatakavyokuwa hii leo kuhusiana na kongamano hili la walimu wakuu.
Na kilichojiri hapo jana, Nimrod, ni kwamba walimu walikuwa na mkutano wao wenyewe na ni kuweza kujadili mambo mengi ambayo wanataraji kwamba wataweza kuwasilisha hii leo wakati ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha atafika hapa na kuweza kuwahutubia. Baadhi ya mambo ni kuhusiana na utekelezaji wa mtaala mpya, na hususan ukiweza kuangalia ni kwamba baadhi ya walimu kutoka shule mbalimbali za upili wako hapa 7,500 kuweza kujadili mengi tu kuhusiana na swala hili, na wakasema kwamba wanataraji kwamba serikali itaweza kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba mtaala mpya umeweza kutekelezwa kwa haraka, pamoja na masuala ya umri wasichana kuweza au wavulana kuweza kuruhusiwa kushiriki ngono. Wao wanataraji kwamba umri huu ungeweza kuongezwa hadi miaka 21. Lakini kwa sasa pia niko na mmoja wa wadau ambaye ni mmoja wa wachapishaji, niweze kuzungumza naye. Labda kama nyinyi mnataraji nini endapo waziri atakafika hapa?
Tunayo matumaini makubwa kwa waziri pale ambapo tunatumai ya kwamba ataweza kutupatia sera ambazo zitaweza kuendeleza hii idara mbele. Mojawapo ya masuala ambayo tunataka tungeomba azungumzie ni ile hali ya kuweza kupatiana design ya kudevelop kitabu on time, pale ambapo haya maswala hayatakuja tena kutuathiri kulingana na muda ambao tutapewa kuweza kuwasilisha tena zile vitabu katika curriculum development.
Alafu pia katika kando na hilo pia mnataraji kwamba mmeweza kupewa labda ule mpangilio kufikia sasa?
Hauna mpangilio kufikia sasa kwa shule za upili bado hatujapewa, na hilo ndilo ombi ambalo tunilo nalo kwa sasa, kuweza kuona ya kwamba wametupatia kwa muda, kwa sababu mojawapo ya changamoto ambazo tumekubana nazo kwa wakati ambao tumekuwa hapa ama wakati ambao tumekuwa na katika kuweza kupata the new curriculum ni muda ambao umetengwa kuweza kuwasilisha kile kitabu katika kule idara ya Kenya Institute of Curriculum Development kuweza kupekuliwa kionekane kwamba kitabu ambacho kina bora ama kina ubora zaidi, kisha muda ambao unarejeshwa kwetu dipoza tuweze kutoa ama kurekebisha yale makosa ambayo yamebainika, pia pale makosa ambapo tena unahitaji uwasilishe pale dipoza kitabu kiweze kuidhinishwa. So ombi letu ni ya kwamba muda ule uweze kuangaziwa vyema kabisa, dipoza tusije tukaweza kuondoa vitabu, tukapeana vitabu ambazo hazina maana.
Mwisho kabisa, labda kuna wale ambao wamesema labda baadhi ya wachapishaji wamekuwa wakitoa vitabu lakini hawakuviangalia vizuri. Je, mnashughulikia swala hili kivipi?
Hilo swala kama jinsi ambavyo nimekueleza ni kwamba swala lile linalenga muda. Muda utakapokuwa ni wa kutosha kuweza kuangazia yale makosa yote kabisa, ninatumai na nina uhakika ya kwamba vitabu vitatolewa vikiwa havina makosa kamwe kabisa.
Asante sana kwa muda wako. Naam, baadhi ya zile lalama ambazo ziliweza kutolewa jana na walimu wakuu ni kwamba baadhi ya wachapishaji hawatumii muda wao kuweza kuangalia vizuri ni vitabu vipi na ule ujumbe uliopo katika vitabu ni upi na unaendana na jinsi serikali na Wizara ya Elimu inavyotaka. Maanake yale makosa yakikisha tokea basi pia mwanafunzi hataweza kupata masomo au mafunzo yanayostahili. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Mombasa, kwani tunataraji wakati wowote basi Waziri Profesa George Magoha atakapofika hapa basi ndio shughuli itakuwa inaanza rasmi na ndio siku ya pili ambapo ni siku ya ufunguzi rasmi. Kwako Nimrod.